Naam. Ni wakati wa pitapita za kwangu, mpendo wa msikilizaji, popote pale ulipo, karibu tena zaidi. Huyu hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, na niruhusu basi nipate kuanzia katika eneo moja la kule Kisii, Keroka. Hey, Bwakire, watu wa Kisii mko? Haya, nitaambiwa Mariba. Nilifika kule itabia nafikiwa Mariba pia ako nayo. Naam, wacha sikiza kwa makini. Nilifika kule Kisii, eneo la Keroka, ambapo si kuna mama mmoja wa hapa alishangaza wengi alipokataa kupeana zawadi kwa maharusi. Nilikuwa siku ya harusi, mmeenda kwa harusi, mama akakataa kupeana zawadi kwa maharusi na kurejea nao nyumbani kwake kwa kukosa pilau shereheni. Yaani kwa sababu amekosa chakula, akasema ai, sipeani. Mama akakatalia zawadi, akasema hapeani, kisa na maana hakupata pilau. Wageni walikuja wengi, kwa hivyo akakosa chakula. Kwa kukosa chakula akasema zawadi hii yangu ndio nimekuwa nimeirap, nimeweka kwa box vizuri na leta, lakini siwapati, narudi nayo nyumbani. Akasema si, na akakataa. Huko ni Keroka Kisii bwana. Watu wa Kisii. Aya, yangu Mariba yupo. Aya, nimeachia hapo. Naam. Nikitoka kule, tafakari zaidi juu ya hayo. Nikitoka kule basi kuna kisa nilikuwa nimekuahidi jana, nilifika katika eneo la Migori, kule Migori hapo jana. Na kuna swala moja ama jambo moja ambalo liweza kuniudhi, halikunifurahisha, liliweza kuniudhi zaidi eneo la kule Migori. Ambapo basi yasemekana kwamba kuna wasichana wadogo ambao basi walikuwa wanalazimishwa kuolewa, zile ndoa za mapema. Na kidogo hatua ilipochukuliwa, unapouliza wale ambao wako katika uongozi kuweza kuwasaidia hawa wasichana wadogo, umri mdogo sana, wanakuambia unajua, tukienda pale tuchukue hatua, unapata kwamba kumbe hawa watoto wadogo ili waolewe, eti wameshapata blessings za wazazi, waolewe mapema. Yaani wengine washakula mahari, wengine washawabariki, waende wakae kwa ndoa zao, watoto wadogo. Maana wakijaribu kwenda kotini wanasema mzazi anaenda pale anasema wacha tutafute outside court settlement, utaongea kinyumbani, tutaelewana kinyumbani. Kwa hivyo kesi inaisha hivyo. Mtoto ameolewa akiwa mdogo. Yaani haya, kwambia fanyika wapi kule Migori? Haya, tafakari zaidi. Nilipotoka kule basi niruhusu kabla niweze kumalizia mpendwa msikilizaji, nikafika katika eneo la Kathiani Machakos. Nikavuka mpaka Kathiani Machakos, nikapata kuna jamaa mmoja hapa ambaye anapenda watu wa kupenda kuropokwa domodomo tu, pia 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 pia. Jamaa alienda akaropokwa mahali maneno akijifanya anajua mjuaji, kumbe hakujua kati yao kuna CID, afisa wa polisi. Kwa hivyo aliporopokwa hivi, na alikuwa kimzaha mzaha tu kwa sababu wenzako anajua mchezo wake. Alikuwa kimzaha mzaha tu kujifanya mtu anajua kila kitu. Alishikwa aenda akuwe shahidi kwa kesi fulani na ajui vizuri ni kuropokwa, amesoma kwa gazeti. Haya, akiwa wewe utadu anajaribu kujitetea wapi? Naam. Nikatoka kule kasema achana na watu wa domodomo, please achana mambo ya domodomo. Nikavuka mpaka eneo la wapi? Eneo la Narok. Na kabla nifike Narok nikaenda Kamolo Teso. Kamolo Teso nilifly mpaka kule, na kuna jamaa mmoja mkazi wa hapa alipewa makataa ya siku 2 kuamua iwapo ataoa ama la. Maana walisema kwamba kwa hii familia mzee alikuwa ameshaaga dunia, kwa hivyo kijana ambaye ako pale wakasema tunapeana urithi kulingana na vile mzee alisema kwa watu ambao wako na familia. Kwa hivyo it's either uoe ama hii shamba tunagawa na urithi usipate. Ni eneo la Teso. Sasa akiwa wewe siku 2 uoe na kama kuna mtu, unajua wakati mwingine ai so sijui wewe unafikiria nini lilifanyika. 2 days uoe. Sio formality uoe mke utakaa na yeye. Haya, wacha niachie pale. Nikavuka mpaka Narok nimalizie pale ambapo kuna jamaa mmoja ambaye walikuwa wameenda kwa sherehe moja, sherehe tu, naenda pale kwa sherehe fulani kule Narok, na akafika mahali unaona wameleta zile mobile toilet. Wakaleta moja yenye ilikuwa hapo karibu, ilikuwa kina dada, lakini kina ndugu ilikuwa imewekwa kwa kona kule mbele, kwa hivyo ikawa mbali. Huyo ndugu akaangalia akaona hakuna mtu, hakuna mwanadada ameingia ndani, hakuna mtu ameingia. Kwa hivyo akasema badala kwenda kwa zile za kina ndugu zimbali, wacha niende tu kwa hii ya karibu hapa, nitamaliza haraka. Alipoenda kina mama wakamuona, wakatoka wakaenda wakasurround hiyo choo, wakatulia hapo, tunataka tuone vile anatoka kama yeye ni mama. Wakakaa hapo. Walipokaa hapo, jamaa alipogundua kuna watu akaamua kaa ndani. Unajua mobile toilet vile inakaa? Jamaa akasweat, akangoja waenda waendi, wakakaa, wakamngoja. Alipotoka wakaanza kumcheka. Na kabisa kufuata tu sheria ni vigumu. Si ungeenda kwa zile za wanaume? Really? Enda kwa gents, wacha kwenda kwa ladies because wewe ni gentleman. Haya. Alipotoka hata hawakumchapa kufanya chochote, wakamchekelea, akaibika properly. Akakosa pa kwenda. Nilikuwa mchana, amesweat kweli kweli kwa mobile toilet. Aya. Anyway, ni katika pita pita za kwangu. Kufuata sheria muhimu, au sio?
Haya. Ni Victor Mandala, ukipenda VMM, kwenye Pitapita za Kwangu. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.